La Ukraine ambapo weza kufika kwa Zelensky kuweza kuzungumza huu mzozo wa vita ambao unaendelea.
Mm. Mhm.
Akuishia hapo tu kusema kwa vile labda nimezungumza na upande wa Urusi na nimeshia kuja katika upande huu wa Zelensky wa Ukraine, basi niishie hapa hapa, lakini ikawa ni hapana.
Mhm.
Akaenda mbali zaidi, akaenda katika taifa la Marekani kwenda kuzungumza na rais wa Marekani Joe Biden, kuweza kukaa kwa pamoja kuangalia kwamba ni jinsi gani wataweza kuondoa mzozo wa vita ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini juhudi zake zikagonga mwamba.
Mhm. Mhm.
Na hii inafananisha vile vile na juhudi ambazo alikuwa anazionyesha waziri mkuu wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambapo alikuwa akifanya ziara zake katika nchi ya Israel, lakini vile vile upande wa Lebanon na upande wa Palestina na pamoja na baadhi ya mataifa ili kuweza kuondoa mzozo wa vita ambao unaendelea katikati ya Israel pamoja na Lebanon, lakini Israel pamoja na Palestina, ambapo tunajua kwamba Israel anapigana na kundi la Hezbollah kwa pale Lebanon, lakini vile vile Israel huyu huyu anapigana na kundi la Hamas kwa pale Palestina.
Mhm. Mhm. Lebanon. Mhm. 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 Mhm.
Kuna kipindi ambacho nachoweza kuzungumzia, iko kipindi ambacho Antony Blinken alikuwa akifanya ziara zake zote hizo, ni kwamba kuhakikisha kwamba huu mgogoro wa vita uweze kuisha, lakini kwamba mgogoro vile vile haukuweza kuisha, jitihada zake zikagonga mwamba, ambapo mpaka sasa hivi tena ameibuka tena kuweza kufanya ziara zake tena katika upande huu wa Mashariki ya Kati ili kuweza kuangalia kwamba kitu gani kifanyike mzozo huu wa vita uweze kuisha.
Mm. Mhm. Mhm.
Na safari hii nyuma yake yupo mgombea wa urais wa Marekani Kamala Harris, lakini vile vile ni makamu wa rais wa Marekani, na tuweze kuangalia, je, ataweza kufanikisha kwamba kwa mara ya kwanza aliweza kushindwa, tukasema labda alishindwa kwa vile alikuwa peke yake, hakuwa na mtu nyuma yake, kiongozi mwingine akiweza kumsapoti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwa safari hii nyuma yake yupo makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anamsapoti kuweza kuhakikisha kwamba huu mgogoro ambao unaendelea kati ya Israel pamoja na Hezbollah, Israel pamoja na Hamas uweze kuisha.
Mhm. Mm.
Sasa vipi kuhusiana na waziri mkuu wa India?
Mhm. Wa India.
Mara ya kwanza alifanya ziara zake katika upande wa Urusi kwa Putin, lakini vile vile akaenda Ukraine kwa Zelensky.
Mhm.
Akuishia hapa, akasema ngoja niende na Marekani kwa Joe Biden kuweza kuzungumza huu mgogoro uweze kuisha.
Uweze kuisha.
Atafanikiwa? Ukija kuangalia ni kwamba haya ni matamanio yake ambayo yeye anatamani, lakini vile vile kusema kwamba kwa peke yake kuweza kustopisha huu mzozo ambao unaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi inakuwa ni ngumu kwa mtazamo wangu, ambapo mimi naona kuweza kusimamisha kusema kwamba hii vita sasa basi imeweza kukomea hapa inakuwa ni changamoto.
Mhm. Anatamani. Mhm. Hapana. Mm.
Lakini vile vile mataifa mbalimbali wakisema waungane nayo kwa pamoja kuweza kusimamisha mzozo wa vita ambao unaendelea inakuwa ni jambo zuri, na huu mzozo kwa unaweza ukaisha.
Mhm.
Nasema hivi kwa sababu kama baadhi ya mikutano ambayo wa mataifa mbalimbali wanakaa wanafanya mikutano kuweza kufanya ni jinsi gani wanaweza kumsaidia Zelensky kuweza kupambana vita dhidi ya Urusi, lakini vile vile mataifa haya kwa pamoja wakisema waweze kumuunga mkono waziri mkuu wa India, inakuwa ni rahisi kuweza kusimamisha hii vita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inakuwa ni rahisi kusema kwamba basi hii vita na hapa ndio ambapo inaishia, kwamba taifa hili ni sasa lijitegemee na taifa hili sasa lijitegemee, kwa sababu ukiangalia huu mzozo wa vita tunapoelekea huku sasa tunakaribia mwaka wa tatu. Nasema hivi kwa sababu vita hii kama iliweza kuanza mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka hii leo tunahesabu miezi, ni bado miezi kadhaa tu kuweza kufikisha mwaka wa tatu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni kwamba ni vita ambayo mwanzo ilivyokuwa inaanza tulikuwa tunajua ni kwamba wanatishiana tu, baada ya muda vita hii inakoma.
Mhm.
Lakini badala yake sasa ni vita ambayo inakuwa kila siku mataifa haya yanakuwa yanapigana.
Mhm.
Kila siku tunazungumzia Ukraine, kila siku tunakaa tunazungumzia Urusi, lakini kwamba kila mmoja anatamani kwamba kuona huu mzozo wa vita unaisha. Ndio maana tunaona baadhi ya viongozi wakifanya ziara katika mataifa haya ili kuweza kuhakikisha kwamba basi huu mgogoro wa vita ambao unaendelea uweze kuisha.
Mhm.